Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yako imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akupe ahueni na kusalimu na nakukaribisha katika kipindi cha Jenga Afya Kliniki, kipindi ambacho kinakuletea masuala mbalimbali yanayohusu afya, na leo hii tunasalia pale pale katika ugonjwa wa mtindio wa ubongo. Unadhani tunaenda kuangalia jambo gani? Basi baki nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Alhabib Abdullah Othman Feruz, karibu. Naam, karibu karibu sana mtazamaji, tuanze kipindi chetu cha Jenga Afya Clinic, na kama nilivyokuarifu hapo awali, tunajikita katika tatizo la mtindio wa ubongo, lakini leo hii tutajikita katika eneo muhimu sana ambalo limekuwa likichanganya watu mara kadhaa, na hili limekuwa likichanganya wazazi, lakini pia walezi. Jambo hili ni dalili za ugonjwa huu ama hali hii ya mtindio wa ubongo, na katika kutafuta ufafanuzi kuhusiana na changamoto hii, basi tumekita hodi ama tumejikita hapa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, na hapa tunakutana na daktari bingwa wa watoto kutoka hospitali hapa, Dr. Respicious Bakalema. Respicious Bakalema. Dr. Bakalema, nitatumia jina hilo Bakalema, ndio nimelipenda zaidi. Karibu sana
Sawa sawa, asante sana ndugu mtangazaji.
Dokta. Tukitazama hii changamoto ya utindio wa ubongo ama mtindio wa ubongo kama wengine wanavyoita, natamani kuna takwimu mbalimbali ambazo natamani mtazamaji pia azifahamu ili tukianzia hapo itakuwa vizuri zaidi. Na tatizo hili kimataifa linaonekana linaathiri watoto 2 hadi 4 kati ya vizazi 1,000. Lakini pia hapa nchini Tanzania hali hii imeonekana ni miongoni mwa magonjwa ya mfumo wa fahamu inayochangia hadi asilimia 9.2 ya vifo vinavyohusiana na magonjwa ya neva. Lakini takriban asilimia 11 wa Tanzania wanaishi na aina fulani ya ulemavu. Nataka tuanzie kwenye hii changamoto kwa manufaa ya mtazamaji wetu. Tatizo la mtindio wa ubongo ni tatizo la aina gani?
Mtindio wa ubongo kwa ufupi ni pale mtoto anapokuwa anashindwa kupata utambuzi, yani uelewa. Unategemea kwamba mtoto anaenda anakuwa, anaelewa mambo mbalimbali kulingana na umri. Lakini mtoto ambaye ana mtindio wa ubongo na kulingana na ukali wa mtindio wa ubongo anaweza akashindwa kufanya mambo mbalimbali. Mfano, anashindwa kujihudumia.
Okay.
Kwa mfano kujihudumia tunasema kujilisha. Umri ambao mtoto ulitegemea kwanza umri wa miaka 2 au anajilisha mwenyewe, anaweza hawezi kujilisha, hawezi kujihudumia, unakuta labda amejikojolea, amejinyea, sehemu ambayo hutegemea afanye hivyo na umri wake. Kwa hiyo naweza nikasema kwa ufupi mtindio wa ubongo uko katika eneo hilo.
Wakati fulani kabla tujaanza kipindi ulikuwa ukinielewesha, lakini pia nikipitia dokumenti mbalimbali mtandaoni, wanaozungumzia mtindio wa ubongo kwenye mabano wanaweka cerebral palsy, lakini kwa maelezo yako kuna utofauti kati ya vitu hivi viwili.
Hii ni kweli, ni kweli. Ni vitu tofauti kwa sababu cerebral palsy mtoto anaweza kuwa na cerebral palsy hana utindio wa ubongo.
Okay.
Ana shida labda miguu kunyooka kulingana na shida aliyoipata, anashindwa kunyoosha miguu, kunyoosha misuli, anaweza kuwa anashindwa kutembea, lakini akili yake iko timamu.
Okay.
Hawa anaweza kuwa na vyote, ana shida ya misuli lakini pia ana shida ya ufahamu na utambuzi.
Okay.
Yeah. Lakini mtindio wa ubongo pia anaweza kuwa ana shida ya utambuzi tu wala hana shida ya misuli. Yuko vizuri, anakuwa vizuri, anaongezeka urefu na uzito, lakini tunapokuja upande wa utambuzi sasa kiakili anashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo tunasema ana mtindio wa ubongo lakini hana cerebral palsy. Kwa hiyo mtoto anaweza kuwa na vyote, ana cerebral palsy na ana mtindio wa ubongo, au ana mtindio wa ubongo tu wala hana cerebral palsy.
Okay.
Na hii tunategemea itokee kabla ya miaka 18.
Dalili za ugonjwa huu wa mtindio wa ubongo hususan kwa mtoto mchanga ni zipi? Kwa sababu mara kadhaa mzazi anaweza akamwona mtoto wake labda atembei ama asimami. Wakati mwingine anaweza akaona ni kawaida, lakini wataalamu wa afya mnasema hii inaweza ikawa ni ishara ya tatizo kubwa zaidi.
Asante sana. Dalili za utindio wa ubongo zinaweza zikajionyesha kulingana na umri.
Karibu.
Kwa mfano, tunategemea mtoto labda aweze kusimaili kwa mama yake, kwa mtu anayemtambua, kuanzia angalau miezi 3.
Okay.
Lakini mtoto labda ambaye amepata shida, kwa sababu kama tulivyoona kipindi kilichopita, sababu za mtindio wa ubongo zinaweza kuanzia mtoto akiwa tumboni mwa mama yake. Kwa mfano watoto wanaopata infection mbalimbali akiwa tumboni, au mtoto aliyeathirika kwa sababu mama alikuwa anatumia vilevi kama pombe, au alikuwa anavuta sigara, au amepata madawa ya kulevya, inaweza ikapelekea mtoto kupata shida akiwa tumboni mwa mama yake na akazaliwa na utindio wa ubongo. Au anaweza kuzaliwa na utindio wa ubongo na kwa sababu ya genetics, tunasema swala la kuzaliwa nalo, hitilafu za katika maumbile katika vinasaba.
Vinasaba.
Kwa hiyo dalili zitategemea mtoto ana umri gani na ulitegemea afanye nini katika umri huo. Kwa hiyo nimekupa mfano kama mtoto anaweza, ulitegemea mtoto anaweza kusmile kwa mama yake katika kuanzia miezi kutabasamu, lakini unaona hawezi.
Kutabasamu.
Haya, kama wanaendelea unategemea mtoto aweze kutambaa, hawezi kutambaa, hawezi kukaa, inaendelea hiyo, unaona mtoto labda alitakiwa kuongea akiwa na umri kuanzia labda mwaka mmoja kuendelea, lakini hawezi kuongea, hawezi kujilisha. Sasa itakapoendelea baadaye anashindwa hata kushindwa kushirikiana na wenzake, yani kushiriki ile tunasema social interaction, hawezi kushiriki kucheza na wenzake au kucheza na mtu aliye karibu yake, kwa sababu uwezo wake wa utambuzi unakuwa uko chini.
Sasa umegusia hapo dalili moja, kwa mfano kwa mtoto mchanga umegusia kutabasamu pekee. Hakuna dalili nyingine ambayo mzazi anaweza akaiona, ama kila mtoto anaposhindwa kutabasamu?
Hapana, hiyo nimekupa mfano, lakini zipo dalili nyingi mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza kadri mtoto anavyokuwa, na wewe ndio unaweza kutambua kwamba sasa, nimesema kikubwa huyu mtoto anakuwa hana uelewa, hawezi kufuata maelekezo, umemwambia chukua hii kitabu peleke pale, anapeleka kwingine, au haelewi kabisa.
Okay. Anavyozidi kukua.
Kusikia anasikia vizuri, lakini hawezi kuelewa na kuweza kufanya kitu ambacho naweza unategemea akifanye kulingana na umri wa mtoto na hatua aliyoifikia.
Okay.
Lakini pia inategemea na sababu iliyopelekea apate huo utindio wa ubongo na dalili zinazoambatana. Mfano, tuna watoto wengine wanakuwa na degedege pia.
Okay.
Ana utindio wa ubongo lakini anaweza kuwa na degedege pia. Lakini mwingine anaweza kaa ana kifafa, degedege ndio kama hicho kifafa tunasema. Lakini dalili nyingine ambazo mtoto anaweza kuwa nazo ni pale ambapo anaenda shule. Mfano wengine kulingana na ukubwa wa mtindio wa ubongo anaweza usimtambue huku awali, lakini anapoanza kujifunza ndio unaweza kutambua kwamba hawezi kufuata maelekezo, hawezi kufundishika akaelewa.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia hapo unaweza ukatambua kwamba huyu anaweza kuwa anaelekea kuwa na mtindio wa ubongo.
Okay. Sasa dokta, tukiangalia kwa mtoto ambaye amefikia ameshapita kule kwenye ile eneo la kwa mtoto mchanga, pengine ana miaka 2 ama 3, ni muda gani ambao mzazi akiona huyu mtoto tayari ana miaka 2, pengine tunategemea ataanza kufanya labda kutambaa, ni muda gani ukipita mtu anapaswa kuona hii ni dalili ya hatari?
Ya, labda wakati tunaongelea kuhusu matibabu tutaligusia hilo, lakini tunasema unapohisi kwamba mtoto hayuko sawa. Kwa mfano umeona mtoto labda unategemea asimame, hawezi kusimama, amepitiliza muda wa kusimama, anafika miaka 1.5 au 2 hajaweza kusimama. Hiyo lakini anaweza kuwa sio mtindio wa ubongo kama nilivyokueleza. Hiyo anaweza kaa asimami kwa sababu ana shida kwenye misuli.
Okay.
Lakini kuna ule utambuzi sasa. Nimekwambia kuelewa, kufanya jambo hawezi kufanya, unategemea kwamba achukue umwekee kitu cha kuchezea hapa chenye rangi. Watoto wanapenda rangi rangi, lakini unaweza kumwekea kitu cha rangi asiwe na interest hata ya kukishika. Alama za awali zinazoweza kuashiria kwamba sasa ana utindio wa ubongo zinaweza kama hizo. Hana interest na mazingira. Kwa mfano watu wanaowafahamu hawezi kuinteract nao, hawezi kusmile nao, au unamwekea vifaa vya kuchezea hawezi kucheza. Kwa hiyo anakaa tu au anafanya vitu ambavyo unaona kwamba kwa huu umri wake sikutegemea afanye hivyo. Kwa mfano nimekupa mfano labda ana miaka kama 3, muda ambao usitegemea labda akwambie nataka kukojoa, nataka kujisaidia, lakini unakuta amejisaidia pale pale.
Lakini hiyo sio dalili moja, tunasema unaunganisha dalili zote. Hasa kuu ni kule kushindwa kufanya utambuzi, kushindwa kuelewa, kushindwa kufanya mawasiliano na kushindwa kushiriki kwenye maisha ya kawaida ya kila siku, hasa ya maisha tunasema socialization, yani kujamiana na rika yake kulingana na unavyotegemea na umri wake.
Tuzungumzie swala la kuzungumza mara kadhaa. Imepita kwenye maeneo mbalimbali wanaeleza inawezekana mtoto mwenye utindio wa ubongo akawa na changamoto pia ya kuzungumza. Inakuwaje hapo?
Ni kweli kiashiria cha kushindwa kuzungumza inaweza kawa ni kiashiria cha utindio wa ubongo au hapana.
Okay.
Utajua ni nini sasa kwamba kutozungumza huku kuna dalili za utindio wa ubongo? Ni pale ambapo atakuwa na dalili nyingine tanzu ambazo zinaambatana na utindio wa ubongo kama tulivyosema, kushindwa kuelewa.
Ambatana nayo. Okay.
Lakini mwingine anaweza akashindwa kuongea kwa sababu labda ana autism. Usonji ni mojawapo, unamuona yuko vizuri lakini anashindwa ile kuchelewa kuongea. Huyo mtoto mwenye usonji anawezekana yeye akawa ana utindio wa ubongo lakini ana shida hasa kwenye kuongea. Lakini kuongea inaweza pia ikawa anaathiriwa na mambo mengine kwenye mfumo wa sauti na mfumo wa akili. Sasa si lazima iwe akili, inaweza kawa na sehemu nyingine unapokuwa hajaongea. Kwa hiyo kuongea ni dalili mojawapo, lakini lazima iambatane na dalili nyingine.
Inawezekana kuna nataka tumsaidie huyu mama ama mzazi ambaye anatazama kipindi kwa wakati huu. Wakati mwingine pia kuna changamoto wakati wa kula kwa huyu mtoto. Inawezekana anashindwa pengine kula ama anatokwa na mate. Kuna uhusiano gani hapa?
Asante sana. Kama tulivyoongea kipindi kilichopita, sababu ya utindio wa ubongo inaweza kuwa sababu mbalimbali. Tumesema wakati mwingine mtoto anaweza kupata maambukizi baada ya kuwa ameshazaliwa, akapata uti wa mgongo, yani infection ikaenda mpaka kwenye ubongo, akapata athari.
Okay.
Sasa dalili na zenyewe zinaweza zikategemea ni sehemu gani ya ubongo imeathirika na dalili zitakuwa vile vile. Lakini tunakuta wengine wana utindio wa ubongo kama tulivyosema, pia wana cerebral palsy. Anashindwa kumeza sababu misuli haina ushirikiano vizuri na ubongo, anashindwa kumeza, inakuwa ni shida. Kwa hiyo ulaji wake unakuwa changamoto.
Okay.
Lakini viungo vinakuwa dhaifu na au anapaliwa kila akilishwa. Kwa hiyo utindio wa ubongo na yenyewe anaweza akapata shida kwenye kula. Lakini mwingine anakuwa ni utindio wa ubongo lakini kula ana uwezo wa kula.
Okay.
Na ndio maana tumesema kwamba wakati tunaangalia utindio wa ubongo ni mkubwa kiasi gani, wanatumia kipimo cha IQ kuangalia kwamba ni kali kiasi gani.
Okay.
Lakini ile kali sana unakuta mtoto labda anahitaji support kabisa kwa kila kitu anachofanya, anategemea umsaidie kujisaidia, kumpeleka chooni, kumlisha, kumuogesha, kumtembeza, kufanya kila kitu anategemea. Lakini kuna nyingine ile ambayo sio kali sana, unaweza kukuta mtoto ana uwezo wa kujihudumia vitu vyote, lakini inabakia kwamba utambuzi wa mambo mbalimbali uko chini, mawasiliano yako chini, uwezo wako wa kujifunza uko chini, lakini anaweza wa kujihudumia na mambo mengine.
Sawa, Dokta, tuende mapumziko kwanza. Tutakaporejea hapa tutaendelea na eneo lingine kuhusiana na dalili za utindio wa ubongo. Mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Naam, karibu sana mtazamaji wa Jenga Afya Clinic, tuendelee na kipindi chetu, lakini wewe ni kiungo muhimu sana katika maendeleo ya kipindi hiki na unaweza ukashiriki nasi basi kwa kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kuuliza maswali kuhusiana na hii changamoto ambayo tunaizungumza kwa siku ya leo, na Dr. Bakalemwa samahani, atakujibu moja kwa moja. Namba yake ya simu ni 0767 825473, 0767 825473.
3. Na bado tunajikita pale pale katika dalili za ugonjwa wa mtindio wa ubongo, na bado nipo na daktari kutoka hospitali ya rufaa ya kanda Bugando, ya Dr. Respicious Bakalemwa. Dr., karibu tuendelee na kipindi chetu.
Asante sana.
Ikitazama wakati tunazungumza hapa, inawezekana na wewe pia uliweka bayana. Inawezekana hii ikamchanganya pia hata mzazi nyumbani kuweza kutofautisha kati ya dalili mwanangu anazozionyesha ama mtoto wake anazozionyesha, hizi inaweza zikawa za mtindio wa ubongo ama ikaingia kwenye ugonjwa mwingine. Sasa anawezaje kutofautisha ama anapaswa kuja kwenu nyinyi ili kuweza kumtofautishia swala hili?
Kuhusu swala la ni lini aone nini na aje hospitali, sisi tunasema kwamba pale mlezi, mama, baba au mlezi anapogundua kwamba mtoto wake hayuko sawa kwa mtazamo wake yeye mwenyewe. Kwanza tunaanza kwa kusema kwamba anapomtazama mtoto akasema mbona mtoto hayuko sawa, aje hospitali. Wakati mwingine inaweza kuwa ngumu kwa mzazi ama mlezi kutambua kwamba huo ni mtindio wa ubongo.
Ndio.
Inabidi kumbuka, mzazi, hakuna mzazi yeyote anayependa mwanae awe na ugonjwa mkubwa kama huo wa mtindio wa ubongo. Mara nyingi inakuwa kwamba wanachelewa kutambua. Sasa tunasema ili aweze kumtambua mapema, na tunajua kutambua mapema kwa ugonjwa wowote ni vizuri zaidi, kwa sababu tunaweza kuzuia madhara yanayoweza kuambatana na ugonjwa huo. Kwa hiyo tunasema mtoto anapokuwa hayuko sawa, hayuko sawa kwa namna gani? Mtindio wa ubongo unaweza ukaathiri ukuaji wa mtoto.
Ndio.
Tunasema mtoto apelekwe kliniki kwa ajili ya kuangalia maendeleo yake. Maendeleo ya mtoto ya ukuaji, tunasema ukuaji na maendeleo.
Ndio.
Ukuaji maana tunaangalia uzito, tunaangalia urefu, tunaangalia hivyo kwamba anaongezeka vizuri. Kimo na upana vile anaongezeka. Tunapima na mzingo wa kichwa kuangalia kwamba anakuwa.
Anaongezeka, ndio.
Lakini maendeleo ni pale tunaangalia kwamba mtoto anaweza kufanya yale mambo anayostahili kufanya kulingana na umri wake. Na anaenda ana advance, anaenda anaendelea juu, yani kwamba alikuwa anakaa, sasa ana uwezo wa kutambaa, ana uwezo wa kusimama, anaweza kutembea. Hayo ni maendeleo ya mtoto. Kwa hiyo anapohisi kwamba mtoto nilitegemea akae miezi 5 mpaka 6, lakini sasa ni miezi 8 mtoto hajakaa bado, hiyo ni alama kwamba aende hospitali mapema. Lakini kingine ambacho kinaweza kuwa kiashiria, kama mtoto ana historia mfano ya kupata degedege au kifafa ya kujirudia tena pengine bila homa, hiyo ni inaweza kaa kiashiria kwamba anaweza kupata shida huyu mtoto baadaye, kwa sababu kumbuka ubongo hata baada ya kuzaliwa unaendelea kukua. Kwa hiyo akawa kama anakuwa anapata degedege ama kifafa, kinaweza akawa anaendelea kupata athari kwenye ubongo. Kwa hiyo anapokuwa na dalili kama hiyo, ni vizuri aende kwa wataalamu wa afya kwa ajili ya kumwangalia. Lakini pia mtoto ambaye anakaa hana interest na mazingira, yani unategemea mtoto acheke, alie au afanyeje, acheze na watoto wenzake, achezee vitu unavyomletea pale, ukaona kwamba mtoto hana interest na hiyo. Hiyo ni vizuri pia na wenyewe umpeleke kwa wataalamu kwa ya kuenda kuangaliwa. Lakini pia kingine ni ukuaji. Mtoto anapokuwa hakui. Sasa kukua ndo nilivyokuambia kwamba unaangalia kwamba anakuwa kimwili na kiakili.
Okay.
Sasa wakati mwingine anaweza akawa anakuwa kimwili, anaongeza uzito, lakini kiakili hakui. Yaani hakui kwa maana kwamba afanye yale ambayo unatarajia afanye kulingana na umri wake. Na yenyewe ni alama ya kwamba aende hospitali mapema kwa ajili ya kufanya assessment. Lakini tunawashauri sana kwamba watoto wadogo wapelekwe kliniki mapema kwa ajili ya kuanza kuangalia maendeleo yao ya ukuaji wa kiakili na mwili.
Okay, kuna tabia moja, inawezekana mtoto ana changamoto, labda amechelewa kuongea, lakini nyumbani wakikaa wazazi, wakikaa labda na watu wazima wa hiyo familia, watamwambia hata babake naye alikuwa alichelewa kuzungumza huyu, ama pengine babake pia alichelewa kutembea, babake pia alikuwa hivi hivi.
Alikuwa acheki mpaka alipofika umri fulani. Sasa hii inasababisha yule mzazi anaweza kaona hii tatizo ni hii ni jambo la kawaida, kumbe ni changamoto. Hii inaweza ikawa hatari kwa kiasi gani?
Uko sahihi ndugu mtangazaji, uko sahihi, na hii inapelekea kwamba mtoto aje katika umri ambao ni mkubwa, pengine hata asipate msaada mkubwa ambapo kubadilisha maisha yake kidogo na kuyaboresha. Inafanya wachelewe kuja. Kwa hiyo ni vizuri hata kama hiyo ipo kwamba historia, na kweli inaweza ikafuata historia ya kuchelewa kuongea, inaweza ikafuata historia ya familia. Lakini tunasema uithibitishe kwa mtaalamu wa afya akuhakikishie kwamba, kwa sababu hatuangalia kitu kimoja kama nilivyokuambia, hatuangalia kushindwa kuongea peke yake, ataangalia na mambo mengine ili akuthibitishie kwamba kwa huyu nadhani ataongea, ni kuchelewa kwa kawaida.
Ndio.
Tunasema kuna kuchelewa kuongea kwa kawaida, lakini kuchelewa kutambua vitu, utambuzi wa akili, ukuaji wa akili, huo mara nyingi hautegemei historia sana.
Ni vizuri kiasi gani kwa mfano mtu akishaona dalili akampeleka mtoto katika kwenye sehemu ya tiba nzuri ama tiba ya kisayansi, kwa sababu ukiangalia takwimu takriban 64% huwa kwanza akishaona dalili wanampeleka mtoto kwenye tiba za jadi, tiba mbadala, kwamba okay, mtoto haongei, basi ngoja tumtafutie dawa fulani tumpatie, ama mtoto asimami, ungoje tumpeleke kwa babu Mwebesa, anaweza akawa na kitu atampatia, atazungumza.
Mbadala.
Hii inaweza ikawa ni hatari kwa kiasi gani?
Ni kweli, ni kweli. Na ninarudi pale pale kwamba ni vizuri kwenda kwa wahudumu wa afya kwenda kuhakikishiwa. Na unaweza ukasema kwamba mtoto amechelewa kuongea, wengine anakuja na kusemea kwamba labda anakaa kitu kamemshika kwenye ulimi, anaenda kwa watu wanamkata, lakini bado tatizo linabaki pale pale. Sisi tunasema kwamba njoo kwa wataalamu wa afya, kwa sababu mtoto anaweza kwa mfano akawa hafanyi mambo mengine ni kwa sababu aoni, mfano uwezo wake wa kuona ni hafifu. Kwa hiyo huu unaweza ukaathiri hata namna anavyojifunza au asikii. Hilo haiwezekana, wanachelewa sana kuligundua.
Ndio.
Kwa sababu kama asikii hawezi kuongea. Sijui kama unalifahamu hilo ndugu mtangazaji. Mtu ambaye mtoto, kwa sababu kuongea kunategemea na kuiga kile anachokisikia ndo anaweza kuongea.
Okay.
Ndio maana unaweza hata ukimleta mtoto amezaliwa China ukamleta hapa ataongea tu Kisukuma.
Okay.
Akianza kusikia Kisukuma kuanzia anapozaliwa. Kwa hiyo kama asikii hawezi kuongea. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba asikii, aongei ni kwa sababu ya historia labda kama ulivyosema ya familia, kumbe mtoto huyu asikii. Sawa, ndio inayoathiri kuongea na wala hana mtindio wa ubongo. Ndio maana tunasema njoo kwa wataalamu kwa ajili ya kupata msaada wa kufanyiwa assessment vizuri na kuambiwa kwamba shida ya mtoto inaweza kuwa fulani.
Sawa, Dokta, tunamalizia. Nataka uzungumze na mzazi mlezi ama yule mtu ambaye anaishi na mtoto mwenye changamoto labda kama hii na hizi dalili ambazo tumezitaja hapa. Ni ujumbe gani ambao unampatia?
Kwanza ni wapongeze. Ni kazi ngumu na ni kubwa sana kwa kuishi na mtoto ambaye ana utindio wa ubongo. Niwapongeze wazazi, niwapongeze ndugu na jamaa wanaoishi na watu wa namna hii. Cha kwanza tunasema usimfiche. Mpaka kuambia kwamba usifiche. Kwa sababu kumficha kunazidisha tatizo na dalili hizi tulizozitaja hapo awali, anakosa support. Lakini cha pili tunasema mpe upendo wa hali ya juu sana. Upendo ni sehemu ya tiba, na ndo hapa tutaangalia na kwamba na jamii ina jukumu la kuchangia kwamba mtu mwenye mtindio wa ubongo aweze ku improve. Kadri anavyoendelea kukua, anaendelea anapunguza zile complication na anaendelea kuboresha maisha yake. Lakini kingine ambacho nataka kuambia jamii ni kwamba lawama, ukishapata mtoto mwenye utindio wa ubongo, lawama zinaweza zikaleta shida. Na lawama zinaweza zikawa katika pande mbili.
Okay.
Zinaweza zikawa mtu mwenyewe kujilaumu, hasa mzazi. Unakuta mzazi wanajilaumu kwamba labda hatukufanya hivi, hatukufanya hiki, ndio maana mtoto huyu ameishia kupata mtindio wa ubongo. Lakini nipende kuambia kwamba unapokuwa na mtoto wa mtindio wa ubongo, usijilaumu wewe wala usimlaumu mtu.
Ni kufikia hatua ya kulikubali kwamba hili tatizo lipo, lakini na kuanza kuchukua hatua za kumpeleka kwenye kituo cha afya na kupata assessment. Cha tatu ni kwamba jamii ni vizuri watu hao wasibaguliwe.
Okay.
Akili inaweza kuumwa kama unavyo mtu anaishi na shida ya figo, unaweza ukaishi na ulemavu wa viungo vingine kama mifupa na sehemu nyingine. Kwa hiyo mtu anaweza kupata ulemavu wa kiakili, lakini unakuta watu ambao wana utindio wa ubongo wananyanyapaliwa, shule hazikubali labda kuwapokea kwa sababu pengine hakuna miundombinu ambayo inaendana na mahitaji maalum ya hao watoto. Kwa hiyo kwa ufupi nitaka kuwapa hizi ujumbe jamii na familia zinazoishi na watoto wenye utindio wa ubongo wasiwafiche, wawatoe, kwa sababu na wenyewe wanahitaji maisha kama watu wengine.
Okay.
Kuna watu wanawafungia ndani, kuna historia watoto kufungiwa ndani, na unaweza kukuta mtoto akifungiwa ndani anakosa hata mwanga wa jua, inapelekea kama ana mfano ana mtindio wa ubongo hapo hapo ana cerebral palsy, mishipa yake na mifupa imekunjamana, unakuta inamuathiri, anaweza kuvunjika, mifupa inavunjika mwisho wa siku, lakini anaathirika zaidi. Lakini unapomtoa akachangamana kwenye watoto wengine walioko sawa, hii inapelekea kuendelea kupata improvement na kuboresha maisha yake, walau asiwe tegemezi katika maisha yake, kwa sababu wakati mwingine tiba, wakati tunaongelea tiba ili tutaliongelea kwamba tiba ya mtoto mwenye mtindio wa ubongo hailengi kwamba apone 100% arudi sawa, lakini inaweza kulenga zaidi kuzuia complication zinazoweza kufuatana na mtindio wa ubongo, lakini pia na kuboresha maisha yake, angalau asiwe tegemezi katika jamii na familia.
Mtazamaji, huyu ni daktari bingwa wa watoto kutoka hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Daktari Species Bakalemwa, na leo hii tulikuwa tunatazama dalili za utindio wa ubongo, lakini kuahidi kipindi kinachofuata basi tutaangalia tiba ni namna gani watoto ama mtu mwenye changamoto hii anaweza akapata matibabu. Mpaka wakati mwingine, na kuna namba hapo zinapita hapo chini, unaweza basi ukazitumia hizo ili tujue namna gani tunaweza tukashirikiana kwa maendeleo ya kipindi hiki. Kwa niaba ya wale wote ambao wamehusika katika maandalizi ya kipindi, jina langu ni Alhabib Abdallah Othman Feruz. Kwa heri kwa wakati huu.